Kuna sisi wanadamu kuna namna ambavyo tunaweza tukaelewa vitu, lakini kuna vitu vingine mpaka tuelezewe na watu wengine, na huwezi jua Mungu anapotumia kukumbusha kusema jambo fulani, hakufuati yeye direct, atamtumia mtu kama mtumishi hapa, atamtumia mtumishi wako kanisani, kama ni popote pale ulipo ambako unamwabudu Mungu. Hivyo kwa chochote ambacho kinakufikia kifanyie kazi, usikasirike ukaanza kuleta usasa katika neno la Mungu. Ndio, tuendelee mtumishi.
Biblia inasema katika Isaya 45 mstari wa 22, ninasoma kama ilivyoandikwa.
Yeah.
Anasema, niangalieni mimi mkaokolewe, enyi ncha zote za dunia, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine. Kwa nafsi yangu nimeapa, neno hili limetoka kinywani mwangu katika haki, wala halitarudi, ya kwamba mbele zangu kila goti litapigwa, kila ulimi utaapa. Mmoja ataniambia, kwa Bwana peke yake iko haki na nguvu, naam watu watamwendea yeye, na wote waliomkasirikia watatahayalika. Katika Bwana wazao wote wa Israeli watapewa haki na kutukuka. Kwa hiyo tunayepaswa kumwangalia ni Mungu peke yake.
Yeah.
Yeye ndiye mwenye tabia iliyo njema, si kumfuata mzungu kwamba kavaa vizuri, yeye yuko vizuri, anakula vizuri, sijui kanawili kanenepa, si kavaaje. Tabia ambayo tunapaswa kuiakisi ni ya Mungu. Ndio maana anasema kwamba niangalieni mimi mkaokolewe. Ili tuokolewe, dira yetu ni Yesu Kristo, wala si kwingine.
Yeah.
Asante.
Kwa sababu ukimkuta hata mzungu pia ambaye analifuata neno, huwezi kukuta kavaa hivyo. Yaani nafikiri ambao unakuta wamevaa hivyo ni wale ambao unakuta wengi hawana neno na wenyewe ni wa kawaida tu, kama ambavyo wanakuwepo Waafrika wengine au jamii nyingine, ni watu wa dhambi. Sababu watu wa dhambi wako kwenye mataifa yote, wako kila mahala.
Ndio.
Kwa hiyo angalia neno la Mungu, fuata neno la Mungu. Kingine ni labda unaweza kawa hujui kwa wewe mtoto wa kike, unajua labda asaidiwe kitu. Kuna mtu anaweza kavaa akajiangalia yeye akaona, mimi tu niko kawaida. Lakini unapopita mbele za watu, kwa sababu unapita kwa watu wa jinsia nyingine, wanaume, kuna vitu fulani ambavyo unaweza usivijue, lakini wanaume ni wepesi sana kutamani wanapoona kwa macho. Kwa hiyo unapoenda kama ni kanisani, umevaa vile, ni rahisi kumtoa mtu kwenye uwepo wa Mungu. Yaani huko na wanaume waga na tabia moja, wanatofautiana. Kuna mwingine akishaona hivi anaanza kutengeneza taswira yake hapo, unamhamisha mawazo.
Ya, akiona mwili wa ndani, mama amevaa, binti amevaa nguo fupi, mwili wa ndani unaonekana, ile shepu ya ndani inapoonekana, ile ni sumaku.
Yeah.
Na shetani huwa anazunguka zunguka akitafuta mtu kumumeza.
Yeah.
Ataingia kwa msichana, ataingia kwa kijana, hata kwa mababa.
Yeah.
Anatengeneza
Taswira.
taswira ya kutafutana baadaye. Na wengine wanaanza kutafutana ndani ya kanisa, maana shetani yumo humo. Mungu awasaidie sana.
Amina. Tunaendelea.
Lakini tunahitaji kujibu hili swali la huyu habari ya matabaka.
Sawa.
Kwa nini wengine wawe Waafrika, wengine wawe wazungu?
Sawa. Yeah. Sawa.
Tutaangalia katika kitabu cha Mwanzo sura ya 9. Nilizungumzia habari ya Nuhu. Nuhu alipotoka katika safina walikuwa na watoto wake. Tutaanza ili tusipoteze muda, tutaanza na mstari wa 18. Nisikilize vizuri. Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu. Hapana. Wana wa Nuhu walitoka katika safina ni Shem. Waliotoka katika safina ni Shem na Ham na Yafeti. Bwana asifiwe.
Amina.
Baada ya dunia kuangamizwa kwa gharika. Nahamu ndiye baba wa Wakanani. Unasikiza vizuri? Ham ndiye baba wa watu gani?
Wakanani.
Wakanani. Hawa watatu walikuwa wana wa Nuhu, na kwa hao nchi yote ikaenea watu. Kwa hao watoto wa Nuhu watu wote wakafanyaje?
Wakaenea.
Wakaenea. Nisikize vizuri. Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu, akanywa divai, akalewa, naye akaingia katika kazi ya ulevi.
Okay.
Nisikilize vizuri. Akawa uchi katika hema yake. Akawa namna gani?
Uchi.
Uchi katika hema yake.
Ham baba wa Kanaani akauona uchi wa baba yake, akawaeleza ndugu zake wawili waliokuwa nje. Akauona uchi wa baba yake, badala ya kuficha siri akamfunike. Unanipata vizuri?
Nakupata.
Badala ya kumfunika akafanyaje?
Akaenda kuwaambia wengine.
Akaenda kutangaza kwingine ili na wenyewe waje waone. Siri ama sehemu za siri za mzazi, ile ni siri yao wazazi kwa nani? Kwa wazazi. Mzazi yuko kwenye nafasi inayofuata kwa Mungu, na ndio maana Biblia inatueleza hata katika zile sheria amri 10. Ukimaliza tu katika sheria ambazo zinamhusu Mungu, unapokuja kwa ubinadamu unaanza kwa baba.
Okay.
Maana yuko katika nafasi ya pili katika sehemu ya wanadamu. Ama katika sehemu ya wanadamu ni nafasi ya kwanza.
Okay.
Sasa huyu kosa alilofanya ni kumuona baba yake na kwenda kutangaza.
Yeah.
Laana ikamwandama. Unanipata vizuri? Na msikilizaji, naomba unisikize vizuri.
Nakupata.
Hapo ndipo ilipoanza kuja sura ya Uafrika. Akawaeleza ndugu zake wawili waliokuwa nje, Shem na Yafeti, wakatwaa vazi. Hawa wawili sasa, huyu yeye ameendelea na mambo yake, hana habari.
Yeah. Okay.
Shem na Yafeti wakatwaa vazi wakalitanda mabegani mwao wote wawili, wakaenda kinyume nyume. Hawa hawakutaka hata kumuona, wakaenda kinyume nyume, wakaufunika uchi wa baba yao, na nyuso zao zikielekea nyuma, wala hawakuona uchi wa baba yao. Sikiliza vizuri. Nuhu akaelevuka katika ulevu wake, akajua mwana wake mdogo aliyemtenda, alivyomtenda. Yaani amemuona, hakumsaidia na akaenda kutangaza.
Okay.
Akasema, na alaaniwe Kanaani, atakuwa mtumwa kabisa kwa ndugu zake. Akasema, na atukuzwe Bwana Mungu wa Shemu, na Kanaani awe mtumwa wake. Mungu akamnafisishe Yafeti, na akae katika hema za Shemu, na Kanaani awe mtumwa wake. Nuhu akaishi baada ya ile gharika miaka 350. Siku zote za Nuhu zikawa miaka 950, akafa. Kwa hiyo ilitokea laana.
Okay.
Ilitokea nini?
Laana.
Laana. Labda tuangalie pia huku kwamba huyu Ham aliwazaa nani ambapo laana ilitokea. Ham ndio aliyeona uchi wa nani? Wa baba yake.
Wow.
Anasema na wana wa Ham ni Kush, Misri, Putu na Kanaani. Kushi iko wapi? Kushi ni Ethiopia.
Okay.
Ethiopia sio Waafrika.
Ni Afrika.
Sasa Uafrika ulitokea hapo, Bwana asifiwe,
Amina.
katika laana hiyo.
Sawa.
Kwa hiyo wakazaliwa Waafrika.
Okay. Sawa, tunaendelea na maswali.
Lakini pia Waafrika hao pia wakapata neema machoni pa Bwana. Bwana asifiwe.
Amina.
Waafrika ndio waliomtunza Yesu Kristo katika utoto wake. Yesu Kristo wakati wa kuangamizwa kwa watoto, wakati Herodi akiwatafuta watoto waangamize, ili lengo amwangamize na Yesu Kristo, Yesu aliletwa Misri. Bwana asifiwe.
Amina. Okay.
Kwa hiyo Yesu pia akaja Afrika.
Sawa.
Endelea.
Sawa. Huyu mwingine anauliza, anasema naomba kuuliza kuhusu sikukuu ya Christmas.
Ndio.
Je, ni kweli siku hii inaadhimishwa kuzimu pia?
Ndio.
Kwa nini?
Na chimbuko lake ni kuzimu.
Tuelezee vizuri.
Kwanza ni sikukuu ya kipagani kibibilia. Yeremia sura ya 52. Tusome kwanza hapo.
Sawa.
Mama, naomba umwambie akutafutie kitabu kinaitwa Bustani ya Katekista. Bustani ya.
Sawa.
Nataka tuende na andiko rafiki.
Ni vizuri.
Sitaki ni wajibu yanayotoka kichwani mwangu.
Hamna shida.
Hapana.
Sawa.
Kitabu hiki cha Biblia, Yeremia sura ya 52
Okay.
ule mstari wa 31. Naomba mtazamaji unisikilize kwa makini, uliyeuliza habari ya Krismasi, ubarikiwe. Inasema, hata ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yehoyakini mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12 siku ya 25. Mwezi gani?
20.
Nirudi, kumbe tulikuwa hatuko pamoja. Ninarudia rafiki, maana mtazamaji anaponisikiliza na wewe nataka unisikilize.
Kuna mdudu hapa alileta nani ya kwao nikaangalia pembeni.
Pole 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 pole. Ninarudia tena, imeandikwa, hata ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yehoyakini mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12 siku ya 25.
Sawa. Yeah.
Mwezi wa ngapi?
12.
Mwezi wa 12 siku ya 20 na ngapi?
Na 5.
Na Krismasi huwa inaliwa mwezi gani?
12 25.
Tarehe ngapi? Kwa hiyo siku ya 20.
5.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ya mwezi wa elfu okay, siku ya 25 ya mwezi, Evil-Merodaki mfalme wa Babeli katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake akamuinua kichwa chake Yehoyakini mfalme wa Yuda, akamtoa gerezani. Akamtoa wapi?
Gerezani.
Tarehe 20 na ngapi?
25.
Mwezi wa ngapi? Kwa hiyo ingekuwa ni sherehe ya kutoka wapi? Kwa mfungwa nani? Bwana asifiwe.
Amina.
Lakini leo wakaambiwa ni tukio la Yesu Kristo kuzaliwa kwake. Haipo katika Biblia.
Nani kaleta hiyo?
Shetani katika midomo ya watu. Ndio maana nikaagiza kitabu kinachoitwa Bustani ya Katekista, kitabu cha Wakatoliki, kitueleze vizuri, maana hata hilo chimbuko la sherehe ya Krismasi limeletwa na Wakatoliki. Na nilikuambia wazi, huko Katoliki ndipo kwenye chimbuko la uchawi, na mimi nilikuwa huko kabla sijamjua Kristo. Na hii sikukuu ya Krismasi hufanyika sana underground, na watu ndipo wanapokula nyama sana za binadamu, ndipo wanapokunywa sana damu za binadamu, ndipo wanaposherekea sana na kufanya mapenzi ama tendo la ngono holela
Ovyo ovyo.
ovyo ovyo. Hata tu uchawini katika habari ya kawaida, wachawi hao wadogo wadogo wa fisi wanaotembea na fisi huko uchawini, huwa siku hiyo wanafanya sherehe kubwa sana na kuziniana sana. Na cha ajabu kabisa, kila mchawi lazima siku hiyo atende tendo la ngono na mzazi wake. Ya maana ni siku ya sherehe kubwa,
Mzazi wake akiwa anajua hajui.
akiwa anajua na yeye akiwa naye ni mshirikina.
Akiwa naye ni mshirika au sio mshirika? Hiyo ni kwa hiyo kwa wale ambao wanakuwa ni washirika kule.
Ya.
Sawa.
Hata asipokuwa mshirikina saa zingine kama hana Yesu inabidi aende akamtendee hivyo yeye pasipo kujua.
Okay. Sawa.
Yeah.
Kitabu ndo hiko.
Kitabu ndiyo hiki. Yeah.
Kate nini?
Kinaitwa Bustani ya Katekista.
Katekista. Katekista ni nini? Maana yake ni?
Katekista ni kiongozi wa kanisa Katoliki ambaye anafuata ngazi ya upadili. Anaanzia katekista kwanza.
Alafu ndo anakuja padri.
Yeah. Ndio anakuja padri.
Okay. Sawa.
Katekista ni mdogo, padri ni mkubwa.
Sawa.
Ni ukurasa namba 73. Kitabu hiki kiangalie sana mtazamaji, kinaitwa Bustani ya Katekista.
Okay.
Hebu kitueleze juu ya hii sikukuu ulioiuliza muuliza swali, kwamba hii siku tarehe 25 ya mwezi wa 12 inayoitwa ni siku ya Krismasi ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Chimbuko la Krismasi ni chimbuko ninalojua mimi ni chimbuko la upagani ambalo liliingizwa katika Ukatoliki kama katika dini ya Kikatoliki.
Maana nimeeleza wazi pia katika dini ya Katoliki, na kiongozi wa dini Katoliki ndiyo mwenyekiti wa wachawi duniani kote. Yeye ndiyo kingi kwa ulimwengu mzima. Na dini ya uchawi mamlaka yake makuu yako Vatikani. Kiongozi wake mkuu yuko Vatikani, mahali ambapo ndipo chimbuko la dini ya Katoliki. Sasa sikiliza, na kitabu hiki ni kitabu cha dini Katoliki, kinaitwa Bustani ya Katekista.
Okay.
Paragrafu ya chini kabisa hapa anasema, je, Yesu alizaliwa tarehe 25 Disemba?
Okay.
Ikiwezekana mpiga picha kama ungeweza ungepamulika kabisa yakasomeka. Labda nisikusumbue sana. Ubarikiwe.
Nafikiri hamna shida tu, tusome tu hivi inaeleweka.
Asante. Imeandikwa, sikiliza. Je, Yesu alizaliwa tarehe 25 Disemba? Hiyo ni swali. Imeweka alama ya kuuliza.
Yeah.
Anaanza maelezo. Kwa kweli hakuna anayejua tarehe ya kuzaliwa kwa Yesu. Tarehe 25 Disemba ilikuwa sikukuu kubwa kwa wapagani.
Okay.
Ni kitabu cha dini Katoliki hiki. Walikuwa wakifanya ibada zao kwa Mungu jua. Kwenye karne ya 4 mwaka 336 baada ya Kristo, Wakristo viongozi wa kanisa walionelea siku hiyo washerehekee kuzaliwa kwa Yesu, mwanga, nuru ya ulimwengu. Lengo kubwa lilikuwa kuwahusisha pia wapagani katika kumshangilia Yesu baada ya miungu ya uongo. Ni utamadunisho wa sikukuu.
Okay.
Unanipata vizuri? Namuuliza swali, unanipata vizuri? Kalenda ya liturujia ya kanisa Katoliki ilipangwa kwa utaratibu kweli. Kila siku katika ibada ya misa na sala zingine tunakumbuka matukio ya ajabu ya historia ya wokovu. Pia tunakumbuka mifano bora ya maisha ya watakatifu, mashujaa wa Mungu. Kwa kawaida tunawakumbuka kipekee siku ile walipokufa, hasa mashahidi wafia dini. Kwa mfano, kanisa lilipanga tarehe ya kupashwa habari kwa Bikira Maria, yaani kutungwa mimba Yesu Kristo kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Tarehe hiyo ilikuwa haijulikani, ni wazi. Basi kanisa likachagua tarehe 25 Machi, maana yake miezi 9 mimba kabla ya kuzaliwa kwa Yesu. Tena wamejigonga wenyewe, wakapeleka Machi na huko wametuambia tarehe 25. Sasa fikiria, na ndipo jue kwamba shetani alishaingia katika mioyo ya watu na akawadanganya, na leo ulimwengu ulishadanganywa chini ya mamlaka ya sikukuu ya tarehe 25 Disemba kwamba ni sikukuu ya Krismasi. Tena wakadanganya kwamba ni ya kuzaliwa kwa Yesu. Wenyewe wamekiri katika kitabu chao Bustani ya Katekista. Kwa hiyo ni sikukuu feki, nayo ni ya shetani na ni ya kipagani. Kitabu kimekiri, na Biblia hautasoma mahali popote ambapo Yesu Kristo alizaliwa tarehe 25 Disemba. Ni uongo uliopindukia, kwa sababu shetani ni baba wa uongo na wanaouendekeza wataendelea kudanganyika. Bwana wasaidie sana watu wa Mungu, waondokane na sikukuu hii ya uongo, bali wamtafute Kristo mahali alipo, na ukweli wa Kristo unapatikana katika neno la Mungu liitwalo Biblia Takatifu. Bwana apewe sifa.
Amina. Sasa hiki kitabu ni cha Katoliki.
Ndiyo.
Kinaelezea mambo ya Katoliki.
Ndiyo.
Lakini Wakatoliki ndani yake wana kinachofanyika ni kuhusiana na lengo kubwa. Yaani ni kama
wao wameeleza wazi kwamba wahusishe na wapagani wawe kitu kimoja. Kwa maana hiyo ni upagani hiyo sherehe. Yeah. Lengo kwamba na wapagani nao wajisikie, washerehekee nao hiyo Krismasi, na wao pia waungane na wapagani kusherehekea, waifanye kuwa ni tukio la kuzaliwa kwa Kristo, wakati hakuzaliwa siku hiyo Kristo.
Kwa hiyo
ndio
hawa kwa nini wanahangaika kutengeneza vitabu vingine wakati Biblia ipo? Kuna haja gani ya kuandaandaa vitu vingine? Yaani kama hivyo vitabu hiki hiki hiki, wakati kwa nini isitumike tu Bible moja?
Wao kwa malengo ya hapana, kuandaa vitabu vingine ni kurahisisha kumpatia mtu ufahamu zaidi.
Ambayo mtu yote watu wote wanatumia. Okay.
Ni kurahisisha mtu kupata ufahamu. Kwa mfano, Wasingekiandika hiki kitabu, pengine wengi wangebaki katika maswali. Tungejifunza tu katika Biblia, ikabaki katika mabano kiufupi. Wengine wangebaki na ubishi, kwa sababu shetani ameshatia neno la nini? La ubishi. Hata hivyo, pamoja na kusoma hiki kitabu, wapo wengi ambao wataendelea kubishi kwa sababu shetani amewakalia.
Okay.
Ya. Amini, utakutana na maswali mengine tena yanauliza hivyo hivyo. Lakini tumeyajibu tena kwa kutumia mpaka kitabu. Na ndio ujue kwamba shetani bado amewakalia watu. Nasi tutaendelea kuwaombea ili Mungu awasaidie, awafungue macho, awafunulie akili ili waokolewe. Maana kusudi la Mungu wetu aliye pendo ni watu wote waifikirie toba, watu wote waokolewe. Nasi mimi kama mwinjilisti Cosmas Mathias sijachoka kuwaombea watu, sijachoka kuwaelimisha watu. Hata ukiniletea swali jingine bado nitakujibu kwa moyo wa upole, kwa moyo wa ufasaha, ili tujifunze pamoja na hatimaye Roho wa Mungu akuguse upate kuokolewa. Asante.
Kwa hiyo ilikuwa inapigwa na kuzimu hiyo mpaka leo
Ndio. Mpaka leo sitaongelea kwa sababu siko, lakini ninavyojua kwa sababu ndio kanuni ya huko, ndivyo ilivyo.
inasherekewa.
Ya.
Kama huku watu juu wanavyokula mapilau,
Na huko ni vile vile nimeeleza wazi kabisa.
wanachinja mbuzi, makukukuku fulani, mavitu vitu fulani mazuri mazuri.
Hata huko vile vile. Lakini kule huwa wanatafuta mtu aliyenona, mnene, ama watu walionona, kwa sababu mmoja tu hata waenea na ni wengi.
Ina maana kama mimi hawanitaki sababu sio mnene.
Ya, wewe hamna, wewe huna deal.
Sina dili.
Huna deal huko.
Kwa hiyo vibonge vibonge. Kwa hiyo kibonge bana hapo ulipo ukae vizuri, ikifika tarehe 25, kabla ya tarehe 25.
Kimbia kwa Yesu tu, hakuna cha shetani. Hata ungekuwa kibonge wewe ukiwa mikononi mwa Bwana, Yesu atakukinga, Yesu atakulinda na atakuwa ukuta kwako. Hakuna cha shetani mbele ya watakatifu wa Mungu.
Kabisa. Tuko hapa kwa ajili ya kujifunza, na wako watu aina tofauti.
Ndio.
Kuna vitu tutaongea hapa vitahusiana na Kristo, kuna vitu vitaongea mtu wa dhehebu fulani atakasirika, mtu wa imani nyingine atakasirika.
Ndio. Tutamuombea kwa sababu Kristo, hata Kristo alipozungumza, hata Mafarisayo walikasirika.
Yeah.
Kwa hiyo unapoongea usitegemee kwamba wote watafurahia. Hapana. Lakini lengo kuu ni kuielimisha jamii. Hata yeye anayekasirika, ninamsihi ama tunamsihi kwa huruma za Kristo aendelee kufuatilia kwa utaratibu. Kwa namna ya pekee Roho wa Mungu atamwendea, atamcontrol. Kwa sababu Biblia inasema, labda nisome hili fungu, Warumi sura ya 2.
Kwa sababu kuna watu wana utaratibu wa akisikia kitu fulani kimemuhusu dhehebu lake, imani yake, anakasirika.
Ndio. Hilo najua.
Na akikasirika hataki hata kusikiliza.
Mimi mwenyewe kipindi bado nikiwa mchawi, nadhani nimeshashuhudia hata humo.
Yeah.
Nilikuwa nikisikia hata mhubiri akizungumzia wachawi, jambo la kwanza ni kwenda kumroga, japo nilikuwa nikishindwa.
Kwa hiyo ulikuwa
Lakini wale ambao walikuwa wamesimama kiovyo ovyo niliwabeba kabisa.
uliondoka nao. Kwa hiyo ni ushapata?
Ndio.
Sawa. Unaangalia hapo?
Biblia inasema katika Warumi sura ya 2 mstari wake wa 4, anasema au wauzalau wingi wa wema wake na ustahimili wake na uvumilivu wake, usijue ya kuwa wema wa Mungu wa kuvuta upate kutubu.
Okay.
Narudia tena, ni Warumi sura ya 2 mstari wake ni wa 4. Anasema au wauzalau wingi wa wema wake na ustahimili wake na uvumilivu wake, usijue ya kuwa wema wa Mungu wa kuvuta upate kutubu. Yesu Kristo aliustahimili msalaba, akafa kifo cha aibu kwa ajili ya walimwengu wote. Alimfia Muislamu, alimfia Muhindu, alimfia Mbuza, alimfia Mkristo, alizifia dini za kipagani, alizifia dini hizo zote za jadi za asili, alimfia mchawi, aliwafia hata hao wenye uchawi wa wanaita sayansi na teknolojia ya hali ya juu, uchawi wa digital, Freemason, hata hao aliwafia.
Kwa hiyo sio kama aliwafia tu wa Kristo peke yake.
Aliwafia wanadamu wote na viumbe vyote, kwa sababu anapokukomboa wewe, anaponikomboa mimi, hata wale kuku vifaranga wale ambao Wako kwangu. Saa zingine tulikuwa tukiwachukua kwenda kuwapasua kwa mganga wa jadi. Hata nilipokuwa mganga bado tulikuwa tukipasua kuku wale vifaranga wa kuku wale tulikuwa tukiwapasua ili kusudi kuwaelekeza watu, kuwapigia ramli. Hata wale nao wamewekwa huru. Bwana apewe sifa.
Amina.
Kwa hiyo Yesu Kristo kwa kifo chake msalabani vitu vingi viliwekwa huru.
Kwa hiyo hakuja kwa ajili ya Wakristo peke yake.
Hakuja kwa ajili ya Wakristo peke yake, alikuja kwa ajili ya walimwengu wote, awatengeneze kuwa Wakristo wa kweli, sio Wakristo bandia. Maana kuna Wakristo fake na kuna Wakristo wa kweli.
Okay.
Sasa alikuja kutengeneza Wakristo wa kweli ambao watakubali kuumbika, kufanyika tabia ya Kristo. Maana kuitwa Mkristo ina maana ule Ukristo wako, Kristo aonekane ndani yako, ule tabia ya Kristo ionekane ndani yako. Watu waisome tabia ya Kristo kwako, wamuone Kristo kupitia matendo yako, wamuone Kristo kupitia matamshi yako, wamuone Kristo katika kula kwako, kunywa kwako, kutembea kwako, kazi zako zionyeshe tabia ya Kristo.
Kristo awe ndani yako.
Kristo awe ndani yako, nawe uwe ndani yake.
Kifupi hiyo. Okay.
Ya.
Lakini sasa kuna nauliza kidogo sababu tupo kwenye jamii ya watu wote.
Ndio, uwe huru. Ndio.
Kuna Waislamu ambao wanasema Yesu ni Muislamu.
Ndio. Asante sana. Ni kwa sababu hilo somo nalo liko pengine. Tungeanza na somo hilo nalo tungejifunza pia, lakini nitakujibu kwa ufupi.
Sawa.
Kwanza, Uislamu ulitengenezwa na Wakatoliki. Hicho ndicho ninachokuambia.
Okay.
Uislamu, narudia tena, Papa mweusi ndiye aliyeuandaa Uislamu, ndiye aliyeuandaa Uislamu kuichanganya jamii, na ndiyo maana Uislamu kwa ufupi ni uchawi
Okay. Ilikuwaje? Uislamu ni uchawi.
kabisa haswa. Nadhani hata siku ile kama unakumbuka tulisoma hapa aya katika Qur'ani. Qur'ani inasema wazi kabisa kwamba Waislamu, tena inasema kwamba sisi Waislamu hatumwamini Mwenyezi Mungu peke yake, isipokuwa tunatia na ushirikina pia. Muislamu kama Muislamu lazima awe na hilizi ya kumlinda kwa hofu ya wachawi, maana wenyewe wanafungamana pia na ushirikina. Na hiyo tunaipata katika kitabu cha Qur'an, Surati Yusuf sura ya 12 inaeleza wazi. Lakini pia ukisoma katika Qur'ani hizi zenye tafasiri ya kawaida ya Kiswahili, ukasoma ukurasa 415 inaeleza kabisa kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwabariki Waislamu kwa uchawi bora wa Misri. Ara ni Mungu kwa katika Waislamu, si ndio?
Ndio.
Allah Subhanahu wa Ta'ala ni Mungu. Sasa aliwabariki Waislamu kwa uchawi bora wa Misri. Kwa andiko hilo, je, Uislamu ni uchawi? Si uchawi?
Lakini wako Waislamu ambao ni clean, matendo yao ni mazuri, hawavai hirizi, sio washirikina, sio warogaji, lakini wako wakiabudu Allah na wakimaanisha ni Mungu muumbaji wa mbingu na ardhi na vitu vyote duniani, ikiwemo sisi tuliosimama hapa.
Ndio. Ndio. Sawa. Ndio.
Huyo wa hivyo vipi?
Biblia inasema asiyemkubali Yesu Kristo hana uzima. Yeye peke yake ndiye aliyepewa ufunguo wa kuzimu, ndiye aliyepewa ufunguo wa uzima, na ndiye mwenye ufunguo wa uzima, na ndiye mwenye mamlaka ya uzima, na ndiye aliyekuja kuufia ulimwengu peke yake. Muhammad mwenyewe anaeleza wazi kwamba anasema, mimi si kiroja mpya katika mitume, mimi si lolote, mimi ni mwonyaji tu. Akaeleza, hiyo ni katika Qur'ani sura ya 46 aya yake ya 9. Akaeleza katika Qur'ani sura ya 10 aya ya 102, yeye si lolote na naye yuko miongoni mwa wanaosubiri moto wa kiyama.
Wanasubiri moto wa kiyama
kabisa. Nabii Muhammad. Na kwa nini asema hivyo? Alikabidhiwa kutunza utunzaji wa Sabato. Qur'ani sura ya 16 aya 124 inaeleza siku ya kiyama watu wote watahukumiwa kwa kuvunja utakatifu wa siku ya Jumamosi. Hiyo ni Qur'ani. Hata kama tungeifuata, ukihiari tuifate tutasoma.